Today I read a quote somewhere that says, "If you can't say no to yourself, forget the thought of greatness." And it got me thinking deep. Do you know how many times I am saying no to myself, especially right now that I'm on a recovery journey? Do you know how many times I'm getting triggered na feel mazee I really need a drink like ASAP, because that is what my body knew. Nikikasirishwa na mtu naenda kupiga kaunti. Nikikosana na mtu kidogo naenda kukunywa keg. Yani like the only way I could deal with anything ni alcohol. Nowadays na feeling hiyo haji mtu maybe nimekosana na customer nasikia tu niende nipige kitu. But I'm like, Mabeta, you've come, it's day 34, is it worth it? Kwani nini itafanyika? Nasema siku hizi I have a lot of sugar rush, nataka tu vitu za sukari. Naenda nanunua Fanta baridi, nakuja naipiga flash, hiyo sukari na nituliza. Sometimes you have money, maybe you're budgeting to buy something, you're saving for something. Then maybe dem ana, maybe we ni boy una save buy kama nduthi, umesave imefika kama 30K, unakutana na dem mzuri anakuchanganya, unatoa ile do yako ukijaribu kumfurahisha, unakosa, unasahau goal yako yenye unakimbizana nayo, unaanza kufurahisha huyu dem. What if you just said no to your sexual urges? Ufocus now. Me, one thing about me, if I decide I want to do something and I put my mind to it, walai bilai hata kama we ni nani, huwezi nipeleka hivi hivi. Nikiamua hii kitu ndio mi nataka na roho yangu na niamue ndio naifanya, hauwezi ni convince otherwise. So maybe you have money, you're saving to buy a TV, ukutane na kiatu mzuri, ushasahau unataka kununua kiatu. You can just say no to yourself. By the way, if you think deep, that saying is very strong. Like if you can't say no to yourself sometimes, forget the thought of greatness. Hata maisha mtu hapatangi ile kitu yenye unataka kila saa. Sometimes hata Mungu ukimwomba kitu anasemanga yes, no, wait. Kama Mungu anaweza kuambia no, na yeye ndio baba yetu, yeye ndio tunategemea. Kama anaweza kuambia no, we ni nani usijiambie no? Alafu you need to know, huwezi furahisha kila mtu. Hata bangi ni ya furaha lakini ifurahishangi kila mtu. Kuna mtu akivuta bangi anachizi ama anakatakata mandizi ama anapiga mamake. So kama bangi haiwezi furahisha kila mtu na watu wanavuta bangi wafurahi, we ni nani unataka kujifurahisha ama kufurahisha watu kila taa? Saa zingine say no, say no. The urge to send someone 2K urgently, say no. The urge ya kukwamua mtu shida zake zenye si shida zako, say no. The urge to buy a mzinga to please friends and babes, say no. Like you need to say no. The urge to spend money on something you haven't planned for because your friends are going to Mombasa and you don't want them to think you don't have the money ama to feel left out, say no. The more you say no to people, the more you say no to yourself, the closer you're getting to greatness. Okay? Lesson for today, Wanguya, Watunguyas.